Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Urusi haijapokea maoni yoyote kutoka kwa nchi za Magharibi kuhusu mapendekezo ya amani ya Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban kuhusu Ukraine. Msemaji Kremlin Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari. Hapana, hatujapokea chochote, alisema akijibu swali juu ya swala hilo. Afisa wa Kremlin alibaini kuwa kumekuwa na majibu ya umma kwa upande wa Magharibi. Kulingana na yeye, wazungu wanajaribu kumuhusisha Orban, wanakataa kabisa mamlaka yake juu ya swala hili na kusisitiza azimio la kuisaidia Ukraine katika masuala ya kijeshi. Inaonekana kama hili ndilo jibu, Peskov alisema. Peskov pia alibainisha kuwa Urusi inaendelea kuingiliana na upande wa Hungaria juu ya suala hili na alisisitiza mkutano wa hivi karibuni kati ya waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov na mwenzake wa Hungaria Peter Szijjarto katika makao makuu ya Umoja Mataifa huko New York. Maingiliano haya yanaendelea, lakini umesikia majibu ya umma, katibu wa waandishi wa habari wa Putin alihitimisha. Vile vile utawala wa Kiev uko tayari kufanya vitendo vyovyote vya uchochezi, haswa kutumia silaha za kemikali katika nia ya kugeuza umakini kutoka kwenye kushindwa kwake kwenye uwanja wa vita. Vladimir Tarabrin, mwakilishi wa kudumu wa Urusi kwenye shirika la kuzuia silaha za kemikali na balozi wa Uholanzi, analiambia television ya Rossiya 24. Ili kugeuza mawazo kutoka kwenye kushindwa kwake kwenye uwanja wa vita, serikali ya Kiev iko tayari kufanya vitendo vyovyote vya uchochezi na kufanya uhalifu wowote. Tunafahamu vyema kwamba lengo kuu la Magharibi ya pamoja na Magharibi haijaribu kuficha hii ni kuleta ushindi wa kimkakati kwa Urusi. Njia yoyote itafanya ili kufikia lengo hili. Mwanadiplomasia huyo alipendekeza hali ya Ukraine kueneza dutu ya kemikali na kuweka lawama kwa Urusi na kuitangaza kwenye vyombo vya habari. Wakati huo huo, vitendo kama hivyo vya uchochezi kawaida hufanywa kwa msaada wa ushiriki wa moja kwa moja wa nchi za Magharibi, alibainisha. Lengo la uchochezi kama huo ni kuishutumu Urusi kwa kukiuka mkataba wa silaha za kemikali na kudaiwa kuficha shughuli zake za kijeshi za kemikali na kisha kuendeleza suala hilo kwa muda mrefu iwezekanavyo, Tarabrin aliongeza. Vile vile, ripoti ya New York Times kuhusu Ukraine kutaka kufanya mazungumzo ya kusitisha mapigano ni jaribio la kuchukua muda uliowekwa ili Marekani iweze kutatua matatizo yake ndani. Gavana mkuu wa Kherson Vladimir Saldo anasema. Hapo awali gazeti la New York Times liliripoti kwamba mamlaka ya Ukraine ilikuwa inapanga kusitisha uhasama na Urusi kupitia mazungumzo ya amani. Gazeti la kila siku liliandika kwamba Kiev ilikuwa inaandaa mpango wa kusitisha mzozo na Urusi. Kulingana na New York Times, nia hizi zinaweza kuonekana katika maeneo ya hivi karibuni ya Rais Volodymyr Zelensky. Hapo awali alitoa maoni kwamba wawakilishi wa Urusi wanapaswa kuwa katika mkutano ujao wa pili wa kilele wa Ukraine ili kutatua mzozo huo. Ni taasisi ya Marekani inayotoa wito wa mazungumzo kama haya? Ndiyo, Zelensky anafanya kazi kama mwigizaji au msemaji hapa. Ikiwa unataka, Marekani inahitaji muda wa kuisha, inahitaji kusitishwa kwa mzozo, wanahitaji kukabiliana na migogoro yao ya ndani, kununua wakati na kisha kuendelea kushambulia nchi nyingine kwa nguvu maradufu ili kurefusha Pax Americana, Saldo alisema. Gavana huyo alisema kuwa uongozi wa Ukraine ulipewa maagizo na Marekani. Ni wasomi wa Marekani ambao wanatawala Ukraine sasa, sio Zelensky au bila shaka watu wa Ukraine. Saldo anaamini kwamba makala haya yanahusiana na mzozo wa kisiasa nchini Marekani. Vile vile, baada ya kupokea silaha za Magharibi, vikosi vya wanajeshi wa Ukraine viliambiwa kulenga makazi ya Urusi na raia pamoja nao. Meja Jenerali Apti Alaudinov, naibu mkuu wa idara ya kijeshi na kisiasa ya jeshi la Urusi na kamanda wa kitengo cha vikosi maalum vya Akhmat, anasema. Akizungumzia uwezekano wa makubaliano ya amani ya Alaudinov, alionyesha kwamba hakuna mtu atakayekuja mbio kwa Zelensky au mtu mwingine yeyote yule kwa ajili ya shughuli hiyo ya masuala mazima ya amani. Vile vile Urusi itaendelea na operesheni yake ya kuunda eneo la usalama katika ukanda wa Kharkov hadi lengo lake litimie. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anasema operesheni inaendelea na itaendelea hadi itakapokamilika kwa mafanikio, aliwaambia waandishi wa habari. Alikataa dhana kwamba kuanzishwa kwa hatua za ziada za usalama katika mkoa wa Belgorod kunaweza kumaanisha kushindwa kwa operesheni ya kuanzisha eneo salama katika mkoa wa Kharkov. Anasema hapana, haimaanishi hivyo, Peskov alisema. Alihusisha vizuizi vya kuingia katika baadhi ya maeneo yenye watu wengi katika mkoa wa Belgorod na hitaji la kuhakikisha usalama wa wakazi wa eneo hilo. Ni operesheni ya kuunda eneo la usalama bado haijaisha na serikali ya Kiev inaendelea kufanya mashambulizi ya kinyama kwa miundombinu ya kiraia, msemaji wa rais wa Urusi alibainisha. Hatua mpya zinatokana na hitaji la kuhakikisha usalama wa watu wa mkoa wa Belgorod, Peskov alieleza. Vilevile Urusi imewarudisha wanajeshi 95 kutoka utumwani Ukraine katika mabadilishano ambayo yalisimamiwa na Umoja wa Falme za Kiarabu, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Tarehe 17 Julai mwaka huu, kama matokeo ya mchakato wa mazungumzo, wanajeshi 95 wa Urusi ambao walikuwa katika hatari ya kifo wakiwa utumwani walirudishwa kutoka eneo lililodhibitiwa na serikali ya Kiev. Hiyo ni kwa kubadilishana wafungwa 95 wa vita wa Kiukraine, nao pia walirudishwa. Wanajeshi walioachiliwa watasafirishwa kwa ndege hadi Moscow na ndege ya kijeshi ya kikosi cha wanaanga cha Urusi ili kupata matibabu na masuala mengine ya kiafya. Watumishi wote walioachiliwa wanapewa usaidizi unaohitajika wa matibabu na masuala mazima ya ushauri wa kisaikolojia. Vilevile, ishara zote zinaonyesha operesheni maalum ya kijeshi kukamilika kabla ya mwisho wa mwaka huu. Meja Jenerali Apti Alaudinov, naibu mkuu wa idara kuu ya kijeshi, siasa ya jeshi la Urusi na kamanda wa kitengo cha makomando wa vikosi maalum vya Akhmat, anasema watu kama Trump, Zelensky na kadhalika wanakuja na kuondoka, wakati sisi kama sehemu kubwa tunamtegemea Mungu tu. Nitaweka hivi, nilisema kwamba operesheni maalum ya kijeshi itakamilika mwaka huu. Zaidi ya hakika ya hili, nitasema hivi tena, labda wengine watafikiri kwa nini ana uhakika sana. Nina kila sababu ya hili kwa kiasi kikubwa. Ninaongozwa na maandiko matakatifu, kwa hiyo hakika yangu inakuja moja kwa moja, aliambia Channel 1. Kulingana na Alaudinov, serikali ya Kiev tayari imegundua kuwa vita tayari vimepotea. Mimi na wewe tunaona kwamba kwenye mstari wa mbele wanachama wa Azov, Wanazi wanaua watu wasio na silaha tayari kujisalimisha, afisa huyo wa kijeshi alisisitiza. Vilevile jeshi la Ukraine lilirusha makombora 76 na kurusha ndege zisizo na rubani 29 katika eneo la mpakani mwa Urusi la Belgorod katika siku iliyopita na kuwaacha raia wanne na majeraha, Gavana Vyacheslav Gladkov amesema. Hapo hapo kwenye uwanja wa kivita kwingineko ni kwamba mwanamke mmoja ameuawa na raia wengine 8 wamejeruhiwa kwenye ukingo wa kushoto wa mto Dnieper katika mkoa wa Kherson kwenye mashambulizi ya wanajeshi wa Ukraine katika siku ya mwisho. Kwenye uwanja wa kivita tena, update nyingine ni juu ya kituo cha amri cha huduma ya usalama ya Ukraine SBU katika mji mkuu wa nchi hiyo wa Kiev kimekumbwa na mashambulizi mapema wiki hii, afisa wa usalama wa Urusi anasema. Maafisa kadhaa waliuawa katika kituo hicho cha amri huku naibu mkuu wa SBU akipata majeraha kidogo. Vilevile hakuna jibu rahisi kwa swali la ikiwa Urusi ilipaswa kuanza operesheni yake maalum huko Ukraine mapema. Naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev anasema kupitia mahojiano na AIF RU. Hakuna jibu lisilo na utata kwa swali. Kwa upande mmoja, tatizo la wanasiasa wala rushwa na serikali waliounda lingeweza kutatuliwa miaka 2000, Medvedev aliendelea. Kwa upande mwingine, migogoro kama hii inahitaji nguvu za kiuchumi na kijeshi, kwa sababu ni dhahiri kwamba uingiliaji wa NATO ungekuwa karibu licha madai yao yote ya urafiki na ushirikiano na Urusi, aliongeza. Hayo yakiendelea, Washington ilimuidhinisha rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kutoa au kufanya mashambulizi mapya kwenye eneo la Urusi. Alexei Polishchuk, mkurugenzi wa idara ya pili ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi ya CIS, anasema Washington inaendelea kuzidisha ongezeko hilo katika jaribio la kuhalalisha uhalifu wao wenyewe na kuhalalisha vitendo vya serikali ya Kiev. Zelensky aliidhinishwa kutumia silaha za Marekani kwa mashambulizi mapya yanayolenga eneo la Urusi. Kwa maneno yake, Marekani inaendelea kuthamini udanganyifu wa ukuu wao, ikitarajia kuleta ushindi wa kimkakati kwa Urusi na baadaye kuingojea nje ya nchi, nje ya njia ya hatari. Wanachama wachache wa wasomi wa kisiasa wa Marekani wanatambua hatari ya aina hii ya kujidanganya. Kulingana na kiburi na kutothamini adui, inaweza kusababisha matokeo yasiyotabirika kwa Marekani na dunia nzima, Polishchuk alisema. Pia alisisitiza kuwa wataalamu wa Marekani walisaidia shambulio baya la hivi karibuni la kombora kwenye mji wa Sevastopol huko Crimea. Serikali ya Kiev inapanga kumaliza uhasama na kufanya mazungumzo na Urusi, gazeti la New York Times limeripoti. Kulingana na ripoti hiyo, Ukraine inafuatilia mpango wa kumaliza mapigano kwa mazungumzo. Hapo awali, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema wajumbe wa Urusi Wanapaswa kuhudhuria mkutano wa pili wa amani wa Ukraine. Maandalizi ya hafla hiyo yanatarajiwa kukamilishwa ifikapo mwezi Novemba. Katika swala hilo hilo la kutafuta amani, taifa la Afrika Kusini linasema mzozo wa Ukraine hauwezi kutatuliwa bila Urusi, na wao viongozi wa Afrika Kusini wako tayari kuzuru nchi zote mbili katika jaribio la kutengeneza suluhu la mazungumzo. Waziri wa Uhusiano wa Kimataifa na Ushirikiano wa Afrika Kusini Ronald Lamola anasema. Lamola aliendelea kusema kuwa katika ziara yake mjini London alizungumza kuhusu hali ya Ukraine na waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.